Dada. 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 Una matatizo gani? Na mbona umejilaza katikati ya barabara?
Nina matatizo kakaangu.
Matatizo gani ya dadangu?
Katika familia yetu nimezaliwa peke yangu. Wazazi wangu bahati mbaya wamefariki. Baada ya kufariki wazazi wangu, wakaniachia mali. Baada ya kuniachia mali, nikaona nitumie na mume wangu, maana zingetusaidia wote. Lakini baadaye mume wangu alinigeuka na kuzitumia zile mali na mwanamke mwingine na kunifukuza mimi kama mbwa. Kutokana na aibu ile, nikaona niondoke katika kile kijiji na kuja huko sehemu ambayo hata sijui.
Pole sana dadangu kwa matatizo yaliyokukuta. Ila nitakusaidia kwa hali na mali, usihofu dadangu.
Nashukuru kakaangu.
Mwanangu Zundu. Mwanangu Zundu. Mwanangu Zundu.
Oya. Ah, bwana Zizo.
Niambie mama.
Safi, niambie.
Fresh. Ila mwanangu, mimi nina kipengele hapa. Si unaona sister hapa? Huyu sister mimi nimemuokota. Umeona? Ana matatizo makubwa sana. Sasa nilikuwa na kipengele sehemu ya kumhifadhi tu. Nilikuwa nahitaji kumhifadhi hata kwa muda, mimi jioni nikirudi katika mishe zangu nini? Tampitia hapa.
Hiyo cheche mwanangu. Maana mpaka sasa hivi nina kambunda ipo ndani. Ila cha kukushauri, ungempeleka katika nyumba za wageni kwa leo. Alafu kesho tujue tunamsaidiaje.
Ila mwanangu muongea kitu. Ngoja nifanye huo kitu kwanza.
Baridi.
Basi poa. Dadangu, issue hapa naona imekuwa ngumu. Ila acha kwa sasa hivi nikupeleke nyumba wageni ukapumzike, ili kesho ukiamka utajua utafanya nini.
Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini. Anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini.
Kivumbi, vipi? Kuna taarifa gani mpya?
Taarifa ipo. Vipi kwanza, unakoo au ulimi wako hujachubuka chubuka? Maana nimekuja na ubuyu wa kutokea Kariakoo, moto wa vinto, yani mambo udambudambu unaitwa. Sitaki kuongea sana. Hiyo naambiwa ukileta taarifa za mpenzi wangu niletee na mpenzi mpya. Yaani mumeo yupo gesti.
Yupo gesti? Gesti gani?
Saizi ninavyokuambia anazagamua. Alafu yule mtoto anavyoonekana ni mdigo. Kwa hiyo twende chapu tukamlambe. Chongo pe lift.
Mume wangu, unajua fika nyumbani tunadaiwa hela ya kodi. Leo hii upo gesi na mwanamke. Sasa nisikilize nikwambie. Naondoka nyumbani, naenda kuchukua kila kitu cha kwangu. Naenda zangu kwetu.
Oya mchumba vipi? Sikia sasa. Leta pochi hiyo. Oya leta pochi hiyo. Sikia, leta simu. Leta simu. Ah, potea. Potea.
Mume wangu, umeona gesi haitoshi mmoja hapa na kinyago wako hapa nyumbani, si ndivyo? Sasa basi, nisikilize. Mimi naondoka ili ubaki na malaya wako.
Dadangu, usijali kuhusu mke wangu. Namjua sana mke wangu ana wivu. Nitamalizana naye mimi. Karibu.
Si ndio hapo simu mwenyewe?
Ndio hapa.
Yuko wapi huyo mtu?
Alikuwa amekaa hapa baby.
Sasa alikuwa amekaa hapa, yuko wapi? Mbona hewa?
Alikuwa amekaa hapa.
Sasa
Oya wewe vipi hapa?
Baby, mtu mwenyewe alionikaba ndo huyo hapa.
Baby, kama mtu wenyewe ndio huyo. Tuondoke tu, mimi nitakununulia simu nyingine.
Mumu. Shogangu vipi? Mbona haina shangazi kaja? Alafu kama upo sawa, kimekutani?
Shoga yangu, ngoja kwanza niende nyumbani. Baadaye tutaongea.
Sawa.
Samahani dada, nilikuwa katika majukumu yangu. Vipi, mbona ghafla sana?
Kilichonikuta huko nyumbani, nimemfuma mume wangu na mwanamke gesti. Haikutosha, kaniletea mwanamke nyumbani.
Unakubalije mwanaume amlete mwanamke mpaka kwako?
Siwezi nikakubali hata kidogo. Lazima nifanye kitu. Baadaye itisha kikao cha wachawi wote. Nina jambo langu.
Sawa dada, nitafanya kama ulivyoniambia. Wewe ingia ndani kapumzike. Niachie mimi swala hilo.
Tenge tengele tenge tenge tete tenge tenge tengele tenge.
We Sam, unafanya ujinga gani huo? Watu tuna majonzi, we tenge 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 ndo nini?
Amna mkuu, hiyo nimepata nyimbo yangu mpya kuwalogea watu.
Sam, acha ujinga. Pua kama sindano.
Yamekuwa hayo.
Mkuu, tunakusikiliza.
Wanachama wenzangu, mimi nimewaita hapa. Mume wangu kuna kitu amenifanyia. Sijakipenda hata kidogo. Hivyo basi, kila mtu nitampa jukumu lake. Sam, wewe ni baba mwenye nyumba yangu. Nataka umfanyie vituko mume wangu mpaka apagawe.
Sawa mkuu, lakini ukishindia miogo mwezi mzima usije ukanilaumu.
Sam, haya sio majukumu yako. Wewe fanya ulichoambiwa na mkuu wako. Umeelewa?
Mwana,
Ndiyo mkuu.
wewe utakuwa badala yangu.
Sawa mkuu, nitafanya kama unavyotaka.
Halafu mbona kuna mwanachama mmoja hayupo? Kaenda wapi?
Dada, nilimpa taarifa. Sasa sijui kwa nini hakuja.
Basi sawa. Sam na mwana, mnaweza mkaendelea kufanya shughuli zenu. Wewe mbona umechelewa kwenye kikao?
Hamna mkuu. Nilienda kuanga lakini nikamkuta mdada wa makalio makubwa. Kwa nikamue nizagamue.
Wewe, kazi yetu na kuzagamua ni vitu viwili tofauti. Naomba kosa hili sijirudie tena siku nyingine.
Lakini nilibanwa na upwiru kidogo.
Acha ujinga. Upili ndo nini?
Basi mdomo koma.
Zundu, uliniahidi utaninunulia simu. Mpaka sasa sioni dalili yoyote ya kuninunulia simu.
Kwani mimi si ndio nimekuahidi kuwa nitakununulia, lakini mipango yangu haijakaa sawa kwa sasa. Kwa hiyo unaweza ukanivumilia kwa siku mbili hizi, mipango yangu ikikaa sawa nitatimiza unachotaka. Sasa mimi hapa kuna hela ninayo, lakini hela hii hapa ina mipango yake kwa sasa. Basi unaweza ukaenda, alafu baadaye mimi nitakuletea hela ya simu.
Hapana. Mipango yako utaifanya baadaye. Hiyo hela naomba nikanunue simu.
Uwe naye bwana. Sema ndio hivyo tu.
Kaka, yaani mdogo wako kila siku nakupigia kelele kwa naomba la msingi, lakini unaniambia huna. Ila huyu mara yako leo anakuomba hela tena kwa nguvu, utafikiri ameiweka. Unaitoa bila wasiwasi. Ina maana ya thamani sana kuliko dada yako, si ndio?
Hamna dada.
Naye binti, naomba nisikize kwa makini. Hicho kelele chako unachofanya peleka peleka kwa kakaangu, nitakukomesha.
Sikia. Sikia nikwambie kitu baby. Yule achana naye. Maana mimi dadangu namjua. Kwa hiyo Hela hii hapa. Nenda kanunue simu. Tutakutana baadaye. Ndugu yangu, kuna jambo nimelikumbuka baada ya kukuona, hasa kuhusu yule binti. Hivi umefikia wapi?
Ndugu yangu, siku ya jana ilikuwa siku ya msala sana kwangu. Wakati natoka pale kwako, nilipompeleka binti katika nyumba za wageni, kuna kitu nilishindwa kukielewa. Wakati natoka katika nyumba ya wageni, nilishangaa kuiona sura ya mke wangu uso kwa uso na mke wangu, na sijui taarifa kwamba sisi tumeingia katika ile gesi, sio alipata wapi.
Kwa hiyo imekuwaje baada ya mkeo kukuona wewe unatoka gesti na yule binti?
Baada ya kuniona mke wangu alikasirika sana, na alidai kwa anakwenda nyumbani na anachukua vitu vyake na anaondoka. Na mpaka hivi sasa ninavyokuambia, mke wangu sipo naye, tuna ugomvi mkubwa sana mpaka hivi sasa, na nyumbani hayupo.
Ndugu yangu, hapo inabidi utumie kazi kubwa sana ili kumuelewesha mkeo. Maana mke wako kuelewa ni mgumu sana, sidhani kama atakuelewa.
Nalijua hilo, ila nitajua jinsi gani ya kulimaliza. Leo nimepanga hapa niende kwao nikazungumze naye kuhusu tatizo lilitokea jana.
Inabidi ufanye hivyo ndugu yangu. Alafu mimi utanipa taarifa kitakachotokea.
Basi poa, Mungu anipandishe juu nini, mesha tutaonana.
Sawa, na mimi hapa kuna mtu namsikilizia sikilizia, akitokea tu na mimi nachimba.
Poa poa.
Mkuu, leo nilikwenda kumjaribu yule binti, lakini anaonekana sio mtu wa kawaida kabisa. Anaonekana kabisa kuna kitu anacho. Maana nilipojaribu kumpiga ile kombola haikufanya kazi, na kitu ambacho hakija kutokea kabisa toka nianze uchawi. Mkuu, mimi naona yule mtu hatumwezi kabisa.
Mwana, hebu acha nizamu ya uoga. Mchawi hashindwi kitu. Mwana, nasikia harufu ya mume wangu. Nenda, baadaye tutakutana kwenye kikao.
Sawa mkuu.
Mke wangu,
Nakusikia.
nimekufuata, nahitaji urudi nyumbani.
Siwezi kurudi kwako mpaka umtole malaya wako.
Lakini kumbuka yule mwanamke sio malaya wangu. Alafu yule ana matatizo, anahitaji msaada na mimi ndo msaada kwake.
Wewe ndo msaada eh? Sasa kama huwezi kumtoa, siwezi kuja. Endelea kukaa naye.
Kwa hiyo nataka kusema hutaki kurudi nyumbani.
Sirudi.
Basi sawa mke wangu. Mimi natoka.
Habari yako?
Nzuri.
Samani. Zizo nimemkuta?
Hapana, katoka.
Wewe nani yake?
Mi dada yake.
Au dadake? Na imani Zizo kama kaka yako atakuwa amekuachia kodi yangu.
Hapana, hajaniachia.
Hajakuachia. Kwa hiyo Zizo ameotea, ameona kabisa leo mimi nakuja leo. Akaamua kuondoka. Kakuacha wewe msala. Ah, mimi sio siondoki. Ani hapo unaweza kuniambia chochote. Mimi naiva na wewe.
Yeye ametoka, unaweza ukamsubiri au ukaja baadaye.
Hiyo habari kuja baadaye mimi kwangu ndongeni. Mamangu mimi alinikatazaga toka enzi hizo. Habari ya kusubiria watu ambao wametoka afu mwanaume mwenzangu za habari sitaki. Nataka hela yangu. Yaani mimi hawezi kuniambia chochote eti mimi nitoke niende tena huko nirudi tena hapo kwa ajili ya mwanaume mwenzangu. Ah we. Nije kuuponza. Yaani mimi nataka hela yangu, nikiondoka nimeondoka jumla. Najua mimi nakufanyaje mambo yangu hela yangu. Mimi bwana mimi sielewi, nataka hela yangu. Wana Zizo ameotea kabisa, amejua huyu yule bwana huyu anakuja kusumbua. Ameamua kuondoka.
Vipi hapa?
Unajizima data. Unajisanda manake uelewi mimi ni nani. Mzee, nataka hela yangu.
Lakini si nilikwambia univumilie mwezi mmoja tu uliobaki?
Ah, sitaki. Hizo habari mimi sitaki. Mizimu mama yangu. Wana mzee, wewe mzee nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Hey.
Sawa, naomba univumilie mwezi mmoja tu uliobaki na nitakupatia hela yako.
Hiyo meza inaendelea bwana. Mimi sipo kwenye siku zangu, nianze kusubiria siku. Neto. Watu tunapeana siku mbele kama tupo kwenye nani bwana. Hela yangu mimi hapa. Sasa sitaki mimi uniambie kwa siku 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 nikija kudai hela yangu mimi sitaki habari zako. Ila kakulipia mwanamke afu mwanaume kabisa mwenye akili zako. Wewe dume bwege wewe. Wewe inabidi uolewe wewe.
Sasa ushapewa kodi yako, si uondoke.
Fyoko. Ati siondoke. Yaani wewe unaweza kunijibu hivyo tena mimi? Wewe bahati yako. Yaani
Alafu anavyoonekana yule sio mtu mzuri kabisa.
leo tuna kikao. Tuna kikao. Tupishe bwana. Wetondoe.
Sam! Ni nyimbo gani unazoziimba hizo? Ina maana nyimbo zetu zijui, si ndio? Sasa nisikilize. Hii mara ya pili na kuonya, mara ya tatu nitakuadabisha. Pumbavu.
Lione kwanza. Ovyo. Domo baya kama umekula tumbaku.
Kinanga nanga mkurube kinanga nanga.
Kinanga nanga mkulube kinanga nanga.
Kinanga nanga mkurube kinanga nanga.
Kinanga.
Jamani, nimewaita hapa kwenye hichi kikao. Naona kabisa kuna watu wameshindwa kazi yangu. Sam, kazi nilokupa vipi?
Yeah. Uliniambia nikamdai mume wako kodi. Nimeenda nimemlazimisha, amenigea kodi. Ila cha kushangaza kodi kanigea yule mwanamke. Lakini usije ukanilaumu. Ukashindia miogo mwezi mzima.
Kivumbi na Sam, nataka mwende mkamwadabishe yule binti, maana naona mwana ameshindwa.
Lakini mkuu, kabla sijapita huko, lazima kuna sehemu nataka nipitie. Kuna mtu natakiwa nikamnyonye. Kwa sababu hii kama mwendo kasi pale Kimarabucha lazima nipite naye, yani mwendo wa kumlamba. Alafu ndo nitaenda huko.
Sawa, ila kikubwa kazi yangu ifanyike kwa wakati. Mnaweza mkaenda. Lasa mdogo wangu, nataka uende kwa shemeji yako ukamchunguze, alafu uje kunipa majibu.
Sawa dada, nimekuelewa. Nadhani unanifahamu. Sinaga show mbovu kabisa.
Nitaenda nitafanya kama ulichoniambia.
Nilikuwa na kutoa wenge. Sasa mimi nenda zangu huko, kuna mtu itabidi nikamnyonye. Yaani masuala ya kulambita, unajua kulambalamba. Kwa hiyo nisubiri hapa hapa.
Basi twende wote.
Ovyo. Unawashwa wewe? Unataka ukunwe? Una kiede mswede?
Ila unapoenda huko inabidi uchelewe chelewe kidogo. Maana yake si unajua mkuu kule alitugea kazi kwenda kule binti. Sasa mimi naenda kule, wewe unaenda huko. Mimi naenda kule kumzaga mwa kwanza, inabidi uchelewe chelewe, sawa?
Kwa tamaa zako utakuja kuleft group. Sasa ingia miziki wa Wajeda. Watakunyonya.
He. Kameenda.
Shemeji. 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 Ina maana umeachana na dada yangu kisa kijiki hicho ambacho ulichoka ndani, si ndio?
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyokutuma dadako au shobo zako mwenyewe zimekuleta yani? Yaani umeshoboka.
Yaani mimi nimekuja kiserious alafu unaniletea masiala, si ndio? Unaniambia mimi nina shobo, si ndio? Sasa nisikilize dogo. Nina uwezo wa kufanya chochote kile wewe na huyo demu wako wa ndani, sijui umenielewa?
Hiyo mikwala hiyo. Hiyo mikwala ya ndege tu. Kutimua pumba. Alafu chakula ni kile kile.
Unasema mikwala, si ndio? Sasa ngoja. Utanitambua mimi ni nani? Mimi ndo Raasa, sishindi chochote kile.
Wewe vipi, mbona sikuelewi kwenye mazingira yangu wewe?
Kumbe umeniona baba?
Ako unakuja unajirukisha rukisha nini, unachukulia baridi au sio?
Lakini sijaja kwa ubaya. Si unajua baridi hili nataka kidogo na mimi ni boost hizo. Vitu vyetu.
Wewe mchoyo wapi unakula vitu?
Si unajua baba, sisi watoto wa kule KFC, kitambaa cheupe, kidimbwi, wazee wa shisha. Nataka shisha. Mimi napenda shisha. Nige niguse baba.
Ah, baridi, tembea.
Ne.
Tembea.
Siwezi kuinuka.
Huwezi kunyanyuka eh? Nyoko, iko ndo kitu. Pita hivi. Tembea. Hao wachawi wapi wanachukulia ukamzile au sio?
Dadangu, nimekuita hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo sivijui, nilikuwa pia nahitaji tufahamiane. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Kandele.
Oh, Kandele. Ni jina zuri sana hilo.
Ila samahani, naomba unisamehe kwa kuharibu maisha yako, maana mimi ndo chanzo cha wewe kuachana na mkeo. Yote ni sababu yangu.
Usijali kuhusu hilo. Alafu pia sisi ni binadamu, lazima tusaidiane. Alafu kuhusu mke wangu namjua, ana wivu, ana hasira sana. Kwa hiyo usijali, mimi nitamalizana naye.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru kwa msaada wako.
Usijali, nitapambana kwa hali na mali mpaka jambo lako lifanikiwe.
Sawa.
Haya, basi kaendelea na kazi zako. Mami nimechoka, nahitaji pia nikapumzike bana. Haya.
Nakusikiliza, si umeniita?
Yaani mimi kikubwa ni kuna kitu nataka nikwambie, lakini naona kama naogopa na kuogopa hivi.
Kitu gani?
Yaani mimi bwana, mimi moyo wangu umeuteka, yani nakupenda kikubwa yani.
Kwa hiyo umeniita hapa kuniambia upuuzi wako, si ndio?
Yaani kumbe mshenzi huu unaongea ni mpuuzi wewe.
Sikia nikwambie. Sisi wachawi haturuhusiwi kuwa kwenye mahusiano, sio unanielewa? Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe, na ukizidi kunifuatilia nitaenda kushtakia kwa mkuu ya kufundisha adabu.
Kumbe mpuuzi wewe. Huyo mkuu mwenyewe huko tu ana bwana. Kwa hiyo wewe unammilikisha mkuu kwa sababu eti
Sam, ukiendelea kuniambia ujinga ujinga wako, utakuja kuona habari.
Wewe mwanamke, nimekuja hapa naitwa Kivumbi, mzee wa kuwanyonya, yani na kunawa sehemu zote za mwili wako. Na hakikisha tundu zote lazima zitoke mchuzi. Na utanijua mimi nani kwa siku ya leo. Imepenya mama.
Ulijitia hodari sana kulipa maneno ya shombo, ya kashfa, ya dharau, ya kebei. Leo hii umepatikana na hii ndio dawa yako. Wewe unajua mchana, sisi tunajua usiku. Mpumbavu mkubwa. Sasa basi, endapo ukiendelea na maneno yako ya dharau, nitakuua kabisa na sitojali kama wewe shemeji yangu au nani. Siku hizi hakunaga ushemeji, tunakulaga tu.
Lasa,
Ndio dada.
vipi kazi nilokupa?
Kazi ulionipa nimefanya ipasavyo sana. Yule mtu wako nimemwadabisha.
Umemfanya nini? Umemuua?
Hapana dada, sijamuua. Bali nimempeleka msituni ili akajifunza kwa makosa ambayo aliyafanya.
Sawa. Sihitaji umuue, nataka umwadabishe tu. Na vipi kuhusu mwanamke wake?
Kuhusu mwanamke wake sijui, lakini nahisi Kivumbi na mwenzake Sam wataifanya kazi hiyo. Ondoa shaka dada. Ngoja nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
We Kivumbi, vipi? Mbona upo kwenye mavazi hayo?
Mkuu. Yaani huko balaa tupu.
Umekutana na nini?
Ushawahi kuisikia kauli moja, umepigwa na kitu kizito. Kitu kizito ndo kimenikuta mimi. Yaani tumbo lote limejaa gesi.
Tenge tengelele tenge tenge tete te tenge tenge tengelele tenge tenge tete te tenge tenge tengelele tenge tenge tenge.
Nyinyi hivi mnajua nimewachoka? Kila siku tenge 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 kanga.
Mkuu, na mimi nina malalamiko yangu pia. Samu leo amenitongoza.
Ndio mkuu, nimemtongoza mimi yule. Nitaka nimzagamue maana nina upwiru.
Wewe, niliongea nini kuhusu mahusiano kwenye hii kazi?
Wewe mboga siku natutuma kule kwa mume wako. Wote huo wivu. Tukamtese mdada watu bure.
Na vipi kazi nilowatuma?
Mkuu, mimi nimeenda kwa yule dada lakini sasa amenipiga kimbola iko mpaka nikajihisi nakaribia ku left group la wanaume. Yaani nilikuwa najisikia vibaya.
Nusu nusu. Nusu nusu ni nusu nusu naamini mnanili hivi. Huyu ange left group.
Kuwa na adabu.
Dada, mimi naona kazi nipi mimi hapa? Kwa sababu hao wote hawana nguvu kunishinda mimi. Na mimi siwezi kumshinda yule mwanamke. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Kama ni mwe shemeji, yeye nani mpaka nimshindwe? Nitume mimi dada. Nitafanya kazi ipasavyo.
Hapana Lasa. Muda wako bado. Acha waende wale. Mwana, Sam, Kivumbi, leo nawatuma kwa mara nyingine. Nahitaji mkafanye kazi kwa ufasaha na mnirudishie majibu mazuri. Mmenielewa?
Kumekucha.
Tena ikiwezekana leo leo. Nahitaji mniletee majibu yaliokuwa muhimu.
Saa tu mimi naenda kini kishingo upande si ati. Tukapate tu adhabu, si ndio umepeta.
Mara hii endapo mkishindwa kufanya kazi ipasavyo, nitawapa adhabu mimi mwenyewe. Tumeelewana?
Ile alijui ile.
Mnaweza mkaenda.
Dada, kazini nitako nipi mimi, kwa sababu yule mwanamke ni mtu mdogo sana kwangu. Nadhani najua nguvu zangu zipoje.
Hapana mdogo wangu. Muda wako ukifika nitakuagiza.
Wewe. Nenda basi.
Nenda.
Nenda kule.
Wewe koma.
Au nenda wewe hapo. Ujue hajaita kwendaga ujue kule. Tunajua
Yes, ndio umetuma na kiongozi.
Hata kama wewe hiyo shughuli ya huko mvi mchezo. Shughuli ya huko unaonaje mwenzangu? Pambe.
Ya moto sana.
Jamani huku.
Ndio waoga.
Nenda wewe. Nenda huko.
Ah. Kumbe nyie ndo wachawi wenyewe. Nyie ndo mmenichukua mmenipeleka kwenye mipoli.
Ulikuwa hujui? Shoga yangu ndo unajua leo.
Ulikuwa hujui?
Eh? Ndo unajua leo.
Alikuwa hajui yule.
Nasema babu.
Unamjua?
Sema babu.
Unamjua?
Nasema babu.
Unamjua?
Sema babu.
Unamjua?
Sema babu. Sema babu.
Unamjua?
Babu.
Unamjua?
Eh, babu.
He! Wameayuka.
Vipi ndugu yangu? Maana tangu umefika upo kimya. Shida nini?
Ah! Mwanangu Zundu, unajua nina kipengele kikubwa sana. Toka niachane na shemeji yako, kuna mazingira yanatokea maajabu maajabu siyaelewi yani.
Kama yapi hayo maajabu yanayokutokea wewe?
Jana asubuhi nilikuwa nimelala kwenye mkeka. Lakini kashangaa nakuja kuamka najikuta kati kati ya poli.
Hebu rudia tena kwanza. Maana kama sijakusikia vizuri.
Zundu, sio masiala. Nakwambia nimejikuta kati kati ya poli. Nimelazwa polini. Fulu maupupu.
Basi hayo yatakuwa mambo ya kishirikina ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi katika mtaa huu kuna mambo mengi sana yanaendelea. Au itakuwa ni wachawi.
Itakuwa kweli. Kwa sababu hata nilivyorudi jioni, wakati niko ndani niko nasikia nyimbo za ajabu wanaimba huko nje huko. Lakini wakati natoka binti akawa yuko nyuma yangu. Nikashangaa watu watatu ghafla tu wameayuka yayu. Haonekani.
Ila tuachane na hayo. Kuna jambo nataka nikuulize. Hivi umefikia wapi wewe na shemeji?
Bwana Zundu, kuhusu shemeji yako kipengele. Kama unavyomjua, shemeji yako mkorofi. Si unajua? Na nishamfuata mara hizi Mbili.
mbili.
Kazingua kakaza yani. Anadai kwamba ile manzi ilikuwa nyumbani pale manzi yangu. Na mimi siwezi nikamtoa ile manzi kwa sababu ndio msaada kwake.
Nisikilize Zizo. Wewe mimi mwanangu. Tena mwanangu sana. Watoka kitambo. Tumeshabebana katika majanga kibao. Mpaka leo bado tupo wote. Sasa basi, mimi nitachukua jukumu la kwenda kuongea na shemeji ili arudi nyumbani.
Freshi sana mwanangu. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Basi wewe nenda, ukishamaliza kuongea naye nini, utaniletea mrejesho.
Usijali ndugu yangu. Tena muda si mirefu nitaenda. Kwa sababu hapa kuna kitu namalizia geto. Ah, si unajua tena. Ubao. Kwa nikimaliza naenda kwa shemeji.
Basi poa, hamna noma.
Baridi ndugu yangu.
Mimi ngoja ningie mtaani.
Fresh.
Basi poa.
Poa mwanangu.
Sasa mbona tumekimbia sasa? Ndugu yangu, si tumetumwa kule ujue tukumwadabisha yule msichana, lakini naona tumekimbia. Alipotoka tumekimbia. Tutamjibu nini mkuu nafikiri wewe?
Wewe si ndio kwenda kukimbia pale?
Wewe uogopi. Wewe uoni. Nasikia sikiaga tu. Ndugu yangu, inabidi uende kule.
We koma. Hujachezwa wewe? Hujafundwa? Unataka ulambwe?
Sasa nitafundwa wakati kungu wangu mwenyewe hakuwa bikra. Sawa. Wewe hapo inabidi unanili kule uende.
Alafu nyewe waoga eh?
Sisi waoga, tunatetea maisha yetu. Unajua kuna uoga afu kuna maisha. Kwa hiyo tunatetea jamani uoga. Mimi bwana kuna kwa siku tutauponza tuwatoka Malinda kule, tutolewa Malinda sisi kule. Mimi naona tu. Ila kivumbi si unaenda eh?
Nani mimi? We. Hapo itabidi uende wewe ndugu yangu.
Unaenda uendi.
Itabidi uanze wewe kaka.
Umma katulia tu, wewe nenda sasa hivi kule.
Ah, wewe si ndio mkubwa wa kwanza, tukao uende.
Alafu kuna kitu kivumbi nishakijua mimi. Nahisi mimi wewe mkuu hatutakii mema. Kwa sababu yale mambo ni ya kifamilia, haiwezekani sisi hatutume atatuingiza mlama. Yaani anapanga plani tu. Nyinyi nendeni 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 nendeni. Yeye haendi wakati huo. Tunapata tabu. Siku tutatolewa malinda. Kuna kuelekea tutatolewa malinda kivumbi. Kwa hiyo tuwe makini, umesikia? Lakini si unaenda.
Wewe hapo ndo uende.
Lakini mwenzenu kusema kweli jamani, mimi ugali naupenda jamani. Sasa nitawachaje ugali huu?
Sasa kaka, sawa unapenda ugali lakini ugali bila mboga uliki, lazima upate kiguu cha mtoto Yaani upate kisikio cha mtoto Si unajua kikojoleo cha mtoto ili mradi kupata udambu dambu vitu. Si unajua? Kwa hiyo itabidi uende ndugu yangu.
Ndiyo kweli, kwa kweli hapo umeongea kwa kweli, lakini unaenda.
Itabidi uende wewe.
Kwa nyote mnatupia mpira mimi sio? Fresh. Tukutana mbinguni.
Kwa mchawi mweupe.
Akitaka wewe zamu yako, sio cheka cheka tu hapa.
Nani mimi?
Ah, shemeji.
Karibu shemeji.
Ah, asante sana. Naona ulikuwa unatoka.
Nilikuwa natoka.
Ila shemeji, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kwa sababu inaniuma sana nikimuona rafiki yangu hana furaha. Na hii yote imesababishwa na wewe kutowepo nyumbani.
Kwa hiyo mimi kutokuwepo nyumbani wewe inakuuma nini?
Mimi nimelibeba jukumu hili nikiwa kama rafiki mkubwa wa mume wako. Na sio rafiki tu, bali ni kama ndugu sasa. Kwa mimi nakuomba tu shemeji urudi nyumbani.
Mwambie huyo Zizo Kama akitaka mimi nirudi nyumbani, amtoe kinyago wake.
Labda nikwambie kitu ambacho kijui shemeji. Yule binti sio mpenzi wa Zizo, bali yule binti ana matatizo. Na Zizo alimuokota tu njiani. Na hata lile swala la kwenda guest mimi ndo nilolitoa. Kwa sababu baada ya kumuokota alikuja naye kwangu. Lakini mimi nikashindwa kumuhifadhi kwa sababu nilikuwa na kipengele. Ndo nikamshauri Zizo ampeleke guest, lakini baada ya kwenda guest ndo hivyo ukamfuma. Pia wewe ni haki yako. Lakini mimi naomba tu usahau yaliyopita.
Kwa hiyo ndio mshauri wanaume za watu waende guest. Maana kazi za kufanya huna, si ndivyo?
Hapana shemeji. Ila nilifanya vile tu kwa sababu ya kumpa msaada yule binti. Na kingine nimeamua tu kuja kumwombea rafiki yangu ili maisha mengine yaendelee.
Nisikize nikwambie. Yaani kama wewe ndio kibaruani hapo umeagizwa. Yaani nisikuone tena hapa kwangu. Sio umenielewa?
Kaka, jana ulienda wapi? Maana nimekutafuta kwa muda mrefu sijakuona. Pia nikaangalia mahali ulipokuwa umelala, nikaona viatu vyako, wewe sikukuona.
Dadangu, kwa siku ya jana kwangu ilikuwa ni siku ya mkosi tu. Maana hata pale uliponiacha nikiwa nimelala, nilishangaa nilipoamka nilijikuta niko polini. Na nilijiuliza, nilikosa jibu, nimefikaje pale polini?
Mimi mwenyewe jana wakati nilipokuwa nakutafuta nilizunguka nyuma ya nyumba, sikukuona. Lakini nilipokuwa narudi nikasikia sauti nyuma yangu na nikasikia maneno ambayo sikuyaelewa. Lakini baada ya kugeuka nikamkuta mtu amevaa mavazi meusi, na baada ya kuniona alianguka chini na kupiga kelele na kisha akakimbia. Sijajua nini kilichomkimbiza.
Ndugu wangu, hao atakuwa ni masuala kama kichawi. Pia nashindwa kuelewa. Tokea nimeachana na mke wangu, naona kuna hali ya mazingira ambayo imebadilika sana. Lakini tuachane nayo. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Hayo yote yatakwisha.
Kweli.
Ah. Bwana Zundu.
Vipi kaka?
Fresh kwema?
Ah, kwema vipi?
Safi, karibu.
Asante sasa hivi.
Salama. Kaka, ngoja basi mimi nikaendelee na kupika.
Haya. Ndugu yangu, hapo unavyoniona nimetoka kwa mke wako. Lakini nimeshangaa sana maneno aliyoongea. Mpaka nikajiuliza kwamba yule ndo shemeji yangu ambaye mimi namjua au mwingine. Kwa sababu kabadilika tabia mpaka sura.
Zundu, nilikwambia mimi mke wangu amebadilika sana. Yaani mke wangu sasa amekuwa gaidi. Yaani gaidi zaidi ya Idi Amini. Ashikiki, ashauriki.
Ndugu yangu, kaongea maneno mabaya sana. Kiasi kwamba nikajuta hata kwa nini nimeenda pale kwake. Kaniambia akiniona tena atanifanyia kitu kibaya sana. Sasa mimi nawaza kwamba asije kuniletea wauni, kwa sababu mimi naogopa wauni kuliko kitu chochote baba. Kwa sababu juzi nimekutana na muuni pale, kamchoma mtu kisu cha mkono. Baba, utumbo ukatoka. Mkononi kumbe kuna utumbo na maini yake filigizi zote chini. Jamaa yule anakimbia hivi. Sasa ndugu yangu, mimi nahofia. Wewe ni ndugu yangu kwa muda mrefu, lakini kwa swala hili malizana tu mwenyewe na mkeo ndugu yangu.
Zundu, mimi mwenyewe kiupande nimeshindwa kwa sababu nishamfuata zaidi ya mara mbili. Lakini majibu alionipa hayalizishi. Kama ulimwengu unavyosema, acha nyeshe mvua
tujue panapovuja.
Kwa mwenyewe pia nimeliacha hilo.
Ndugu yangu, mimi nimekupa taarifa hiyo tu. Naona bora hata niende. Kwa sababu kama kawaida yangu. Maana kwa yale maneno mpaka ubao umenishika.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Sawa.
Basi poa, ameacha nipumzike.
Fresh.
Ndo basi tena usharibu. Kajifanya mjuaji asharibu. Ndo basi tena.
Sam! Hiyo nyimbo ni ya kipumbavu. Mkuu, tunakusikiliza.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Bado mmeharibu alafu mnaendelea kuimba nyimbo za ajabu ajabu.
Unajua sisi hapa uona tu unatupo hivi. Lakini shughuli ya kule unaijua mwenyewe.
Toka hapa. Chukua hiki.
Nyinyi kazi nilowapa mmeishindwa, alafu mnaombana maembe.
Sio hivyo mkuu. Sio kwa mbele kazi tumeshindwa. Hatujashindwa. Ila tunahofia ugali wetu. Seti kivumbi.
Naona kabisa kazi nilowapa mmeishindwa. Sasa basi nitaifanya mwenyewe.
Swala la kwenda wewe hapo walifute. Inabidi kaende aka. Kwa sababu kila siku sisi tunalalamika, tunachokipata huko tunauponza. Wewe unabisha, unasema si una nguvu. Mkuu, inabidi huyu ndo aende kule. Na akauponze. Seti.
Alafu anavyoonekana ana kitu sana huyu. Unaonaje ukaenda? Maana mimi huyu nguvu zetu zote hazitoshi. Akienda nguvu zake ni nyingi sana.
Kivumbi. Sam. Mna dhamira gani na mimi? Kwa hiyo ina maana mimi ndio sipendi maisha yangu, si ndio? Acheni ujinga.
Hii ni kumbe mshenzi huyu. Kwani kwa hiyo si hatupendi kuishi? Inabidi wewe uende.
Lasa, upo tayari kuifanya hiyo kazi?
Mimi
Sio unachekesha chekesha hapo, inabidi uende kule ukatole malinda.
ndio dada. Nipo tayari.
Sasa mnaweza mkaendelea na shughuli zenu, lakini mwana, nakuomba ubaki.
Lakini mkuu, hapo nilikopo naombi kidogo. Embe ili hapa nilikuletea kama zawadi. Ili mradi upate.
Wewe tuondoke.
Mwana, naomba ukamkanye kakaako. Kazi yake ya kufuatilia maisha ya watu yatamtokea puani.
Mkuu, kwani kakaangu amefanya nini?
Leo nilikuwa nyumbani, nataka nitoke nene na safari zangu, kaja nyumbani. Amekuja anasema nirudi kwa Zizo. Yaani mimi nikakae mitala na yule mwanamke. Wewe ungeweza? Kamwambie. Ukishindwa, nikimwambia mimi atajuta.
Sawa mkuu, nitaongea naye.
Kama umenielewa ni vizuri. Tunaweza tukaenda.
Ndugu yangu, siku hizi umebadilika sana, tofauti na zamani. Maana sasa hivi mwili umekuja umenenepa.
Kawaida tu ndugu yangu Zizo. Mbona mimi niko nomo tu mzee?
Ah. Kumbe ndo jinsi ulivyo, sio? Yaani kila siku mimi nahangaika kudai kodi yangu, leo unakuja kufanya mambo kama haya. Alafu dakika za mwisho hela unanipiwa na msichana rafiki yangu. Yaani wewe unanipiwa hela na msichana. Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe unafikiri mimi vitu sivitaki mimi hivyo? Eti vitu mimi sivitaki. Nakuja kwako, unanikimbia. Eh?
Nakuta mdada yule pale. Anatoa hela ananigia mimi mwenye nyumba. Wewe ndio ile hela na yaani hivi nafikiri mimi sitaki. Hivi vitu mimi navitaka. Ila ile kodi tu waga mimi naenda kumpaga na mimi. Unajua nyumba ile ananili ile ya ulisi. Sasa nataka kuambia mara ya mwisho. Hapana vitamu kweli.
Hivi ndugu yangu, hata kama mtu unamdai, inakuwaje unakuja kumdhalilisha mbele za watu kama hivi? Hivi unajua mimi nani yangu?
Mimi sitaki kumdai chemba mtu. Nimemuona namfuata. Kwa sababu ni changu, wewe na changu. Na mimi tazama nikachukua vitu vyako hapa. Sawa, mimi sielewi kwa sababu namdai mimi huyo. Ushaelewa? Mimi namdai. Ananikimbia kila day kila siku. Nikifika pale nyumbani hayupo. Anaacha tu watu wageni wageni mimi ambao siwajui. Oya. Oya. Jiangalie.
Hivi Zizo, yule ni nani?
Ndugu yangu Konde, yule bwana ni baba mwenye nyumba wangu. Lakini simuelewi kwa kipindi hiki yani. Amekuwa ni mtu wa kunifuatilia fuatilia sana. Yaani kila sehemu ambayo mimi naenda, naye yuko nyuma yangu kama kivuli. Unajua nashindwa kumuelewa. Kwanza tafana yake yenyewe abadilishi. Si mshirikina yule. Mimi ananikera.
Ila kama nguo yake abadilishi, hiyo itakuwa ni mshirikina kweli. Kwa nini ametoka huko alikotoka, amejiamini kuja mpaka hapa na kuongelea maneno? Ndugu yangu, kuwa makini sana na yule mwenye nyumba yako. Itakuwa ni mshirikina kweli. Naomba fanya kila njia ujizatiti.
Ni kweli kaka.
Pamoja ndugu yangu.
Tuachane naye.
Atuendelee kupiga msosi.
Ehe, kwa hata sasa nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana kikaragosi. Hivi wenzangu walipokuwa kwenye mahusiano na kakaangu mimi napenda? Hata sipendi. Maana hiyo ndio sababu tunakosa maendeleo kwenye familia yetu.
Lakini wifi,
Hamna cha lakini. Na kwanza mimi sio wifi yako, usiniite nite wifi. Na sitaki nikuone karibu na kakaangu. Na ukiendelea nitakuja kufanya kitu ambacho leo ukifikiria kwenye maisha yako.
Baba, nimekuona kipindi unaiba, lakini naomba mzigo tugawane baba.
Oya umboi, sikia mwanangu. Unajua mimi nakuona unanifatafata sana, nikitia mguu natia mguu, au sio? Alafu mwanangu mimi sikufagilia hata kidogo mwanangu. Oya sikia, hapa upate kitu mwanangu. Tena kavipi, pita hivi mzee wangu.
Kwa unanikataa?
Oya tembea umboi.
Unanitua.
Oya mimi nishakutua mwanangu, tembea pita hivi.
Haya.
Oya msela mchawi, usiayuke mwanangu, hivi vitu mbona kama vyenu hivi. Oya mali yenu hii mwanangu hii.
Baba, hapo umeingia mkenge. Huo mtumbwi wa vibwengo baba. Sasa ukizidi kukaa nao usiku watu wanakunawa. Yaani lazima left group la wanaume. Tena nitakuja mimi mwenyewe.
Oya msela mchawi nisaidie mwanangu. Hii mali yenu kabisa yani.
Sasa hapo cha kukusaidia, sharti langu hilo moja. Unaweza ukanigea kitu. Yaani
Kitu.
Nilanduke, si unajua tena nikivuta ndo nakuwa mtamu.
Sasa sikia msela mchawi, mimi hapa mwanangu hapa sina mwanangu. Ka vipi nini?
Wewe baadaye tokea pale stendi ya kifo mwanangu.
Kuona ni ahidi
kabisa, ni haina kufeli.
Ole wako.
Mwenye nguvu yo. Naona leo umekuja kuuponza vizuri. Unasemaga sio? Hatuna nguvu. Leo malinda nje nje umetolewa mzee.
Inauma hiyo.
Tutakutana kwenye kikao.
Mtoto mkali, mchai mweupe. Leo nimekuja na swaga fulani za mapozi nami, na mapozi nami, na mapozi nami, na mapozi nami. Nimekuja hapa na jambo moja. Huu ulikuwa ni muhtasari wa habari. Na imani Samu ulimkataa. Lakini na mimi nilikuwa nahitaji nafasi. Ni upande wako wa kushoto na kuhifadhi, kwa sababu unavyoonekana una viupwilu vimekukamata kamata. Nataka nikunyooshe, kai nikulambe. Si unaelewa vitu vyangu. Kichupa daile.
Hasa mimi nitakuwa naye kwa kipi labda?
Ila kingine wewe mwenyewe uoni kabisa hata kimuonekano mimi ni handsome, kwa sababu ukiyachukua wachai wote wa dunia mi peke yangu, kwa sababu nina ndevu fulani za kiblaza.
Hasa una handsome gani? Jina lako wenyewe kivumbi, yani mavumbi. Shida nini pe mafua mtoto wa watu? Alafu sio Sam tu. Mtu wote kwenye ile kundi siwezi nikaa naye kwa sababu hamna mwenye azi yangu pale.
Kwa unatukataa sio? Oa. Mchai mweupe. Oa. Saa baridi.
Sam, nimekuita hapa nikwambia jambo hili moja tu na si lingine. Unatakiwa ufunge mdomo wako. Lile tukio la mimi kupigwa kimbola na mwanamke, wewe ndio umeliona, hakuna mwingine. Sasa hizo shughuli zako za kutaka kwenda kusema katika kikao zitakutokea puani. Nimekuona ile siku unajishaua tu, aende huyu aende huyu.
Hiyo ngumu hiyo. Yaani mimi nisiache kwenda kuambia kule, kumwambia Kivumbi. Hiyo ngumu. Bwana wewe umepigwa kimbola, mimi nenda nasema. Kwa sababu wewe unajifanyika fanyika sana tukiwa kwenye kikao kule. Oh, mimi na nguvu. Oh, mimi na nguvu. Umeonyesha nguvu za kiume pale. Umetoa mimba.
Ila unatakiwa kukumbuka mimi ni mkubwa katika kazi. Na mimi pia nina nguvu nyingi kushinda wewe. Kwa hiyo unatakiwa uchunge mdomo wako.
Nina uwezo wa kufanya chochote kile ninachojisikia na usiweze kufanya chochote kile. Si umenielewa?
Wewe kumbe mshenzi hivyo, hizo nguvu zako wewe peleka huko kwa dadako. Mimi naongelea ile habari ya leo kupigwa kimbola, sawa? Umepigwa kimbola ndio tunajadili hapa kwamba nimtafute Kivumbi nimwambie. Mwambie mbea mwenzangu tukalipeleke kule kwa nani wenzetu.
Naona navuka mipaka sasa.
Wewe naye utaniwe. Acha hivyo, wakutania tu.
Funga bakuli lako.
Wewe, nafikiri nitasema. Sisemi.
Ndugu yangu, mimi kuna mambo nataka tuongee hapa, hasa kuhusu kazi, kwa sababu hatukuwahi kupeana madili mimi na wewe. Umeona tangu hili sekeseke litokee kuhusu wewe pamoja na mke wako.
Habari zenu? Kaka, nimetoka nyumbani kwako sijakukuta. Kwa hiyo nikajua tu nitakukuta hapa. Na ujumbe wako.
Una ujumbe wangu kutoka kwa nani?
Huyo ulomfuata jana kwenda kumwambia msamaha huyo rafiki yako ndio alonituma hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia huo ujumbe umetoka kwa Mumu, si ndio?
Ndio huyo huyo, maana yeye ndio ulomfuata jana.
Sawa. Anasemaje?
Amenituma hapa nje kukwambia acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Mambo yake na mume wake hayakuhusu. Alafu kwani kazi kufanya huna mpaka kufuatilia mambo ya watu? Kama kazi una utafute ufanye. Sasa huyo rafiki yako unamwendekeza wewe atakuponza. Wewe endelea kujipendekeza pendekeza tu kama hujafanywa supu.
Ndugu yangu, umeona kilichotokea? Hii inaonyesha dhahiri kuwa mke wako ile jambo kaliweka moyoni, na inaonekana kuna kitu anataka kufanya. Sasa basi, mimi naomba nisijiingize tena katika matatizo.
Zundu, nilikwambia tokea mwanzo, mke wangu ni mkorofi na nahisi kuna kitu anakitafuta, kwa sababu hata mimi nilishamfuata zaidi ya mara tatu nzima, lakini majibu yake ni mtu ambaye ni mshari sana. Mimi naona tungemwacha tu akaendelea na maisha yake.
Sawa ndugu yangu, ila mtu kama huyo ni kuwa makini naye tu, kwa sababu anaweza kufanya jambo lolote kuanzia sasa. Maana inaonekana mke wako kwa upande mwingine sio mtu mzuri.
Ni kweli, ila tungeachana naye tu, tungeendelea mambo yetu. Dada, nimekuita hapa kuhusu ya swala lako la mali za urithi ulizodhulumiwa. Nimelifuatilia na mpaka sasa liko chini ya serikali, wanalifuatilia.
Sawa, mimi nashukuru sana kakaangu kwa kunisaidia. Maana katika jambo lilokuwa linaninyima raha ni hilo la kudhulumiwa mali zangu. Kiukweli sijazoea mimi kuishi maisha haya. Ila yote ni kwa sababu nimedhulumiwa tu mali zangu. Ndio maana napitia katika kipindi hiki.
Basi usijali, kwa sababu tushalifikisha mikononi mwa serikali na imani litakwenda sawa. Tuachie wenyewe serikali ifanye kazi yake. Ila kuna kitu sikielewi. Tokea nimeachana na mke wangu hapa nyumbani kuna mambo ambayo yanatokea sio mazuri sana. Mazingira ya kimiujiza miujiza, mara mtu anakutokea, mara hivi. Yaani kuna visa vingi ambavyo vinatukuta hapa nyumbani. Sasa naona sio vizuri. Leo kuna sehemu nitaka tuelekee mimi na wewe.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ngoja basi nikajiandae alafu tuende hiyo safari.
Sawa.
Kukaya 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 nale kamala kukaya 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 nale kamala. Leo na wageni. Kukaya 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 nale kamala kukaya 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 naleka mala. Masamba gabutana migongo. Kukaya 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 naleka mala.
Karibuni binti, karibuni, tupo karibu, tukaa. Karibuni, karibuni sana. Karibu kijana, karibu binti. Niambie kijana.
Mganga, tumekuja hapa tuna matatizo. Pale tunapokaa nyumbani kuna hali ambayo ya mazingira kama kishirikina shirikina tunashindwa kuelewa, kila siku natokea. Na ile hali imeanza tokea nimeanza kuachana mke wangu. Sasa haya mazingira tunakuwa tuelewi. Mama nije hapa tujue tatizo ni nini.
Sawa kijana. Kijana, we huna matatizo. Matatizo yanasababishwa na huyu binti. Huyu binti ana makalama ambayo aliachiwa na bibi yake alipofariki. Mojawapo ya mtu mbaya ni mkeo. Mkeo naye ni mchawi, anakuja na watu, ana kundi. Kwa hiyo wewe ungepoteza maisha zamani sana, ila mshukuru huyu binti kwa sababu ya nguvu yake ndo zinazokulinda wewe. Umenielewa? Wewe una matatizo. Matatizo yanasababishwa na huyu binti. Binti, una nguvu, una karama, ila ukitaka kuzitumia, tumia hisia. Utaweza kuzikontrol nguvu zako vizuri na kuzitumia. Umenielewa kijana? Hey.
Kukaya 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 twale kama.
Kandele, nadhani umesikia maneno aliyosema mganga.
Ndiyo, nimeyasikia. Kiukweli sikujua kama nina haya makalama. Ila kuna muda nilikuwa nahisi kama kuna hali zilikuwa zinanitokea. Ila sikujua kama ni hii zawadi niliopewa. Ila nashukuru nimetambua, nitazifanyia kazi.
Sawa, nakuja sasa hivi. Haya. Dada, huyu ndio yule jamaa ambaye alompa ile kazi yako ya kufuatilia ile mirasi uliodhulumiwa. Anahitaji nikamsikilize.
Haya kaka, wewe nenda.
Bwana Zizo, ile kazi ulionipa juu ya yule mwanamke nimeifanya ipasavyo. Na ni kweli mmiliki halali wa zile mali ni yule mwanamke. Hati yake ni hapa.
Ni kweli hatimiliki ni za kwake. Na hata hapa jina naloliona ni jina la yule msichana hapa. Anaitwa Kandele Omar Juma. Mr. Konde, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Cha kukulipa mimi sina, ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Sawa, usijali Bwana Zizo. Tuko pamoja. Na haya majukumu yangu ya kikazi, napaswa kufanya hichi kitu kumsaidia yule binti. Tuko pamoja kuanzia mwanzo wa tatizo mpaka mwisho wa tatizo. Na nitahakikisha tunamweka mbaroni yule kijana ambaye amefanya haya yote. Nitakupigia simu ili tuende kwa yule kijana tukamkamate. Ngoja nikuache nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Dada, mama alisema nikutunze, nikulinde. Leo umeamua kuniacha peke yangu. Sitokubali. Nitalipiza kisasi kwa yule ambaye alifanya mauaji yako.
Nyamaza. Ninalia.
Kivumbi, wewe ndio ulikuwa na dada yangu mara ya mwisho. Naomba uniambie ni nini kimemkuta na kwa nini dada yangu amefariki alafu upo mzima mpaka sasa hivi?
Mkuu, mimi nadhani kielele chake ndo ambacho kimemponza. Maana jana usiku alinifuata akaniambia twende kwa mke mwenzake Kinyemela, twende tukamzuru, kwa sababu amesema yeye ana nguvu nyingi sana kushinda sisi. Mimi nikamwambia sawa, nimekubali. Lakini baada ya kufika pale, mkuu kabla hatujatua vizuri akaachia mikono katika ndege yake. Ghafla tairi ya upande wa kushoto ikachomoka. Kwa mkuu akaanguka chini. Katika kumuokota ili nimuokoe kwa sababu alivunjika mguu tu. Kufika njiani kumbe sikumshikilia vizuri, akaanguka akafariki. Ubongo wote nje, hata ukimchungulia hapo utamuona.
Kwa nini umeshindwa kumtetea dada yangu? Unajua dada yangu ana umuhimu gani kwangu? Alafu leo unaongea kiwepesi wepesi, ndio? Eh? Unaleta masaa na kazi Kivumbi. Unaleta masaa na kazi. Sasa basi, kuanzia leo na kuvua uchawi wako.
Lakini mkuu, sikufanya kusudi.
Tulia. Vua hicho kitambaa. Vua!
Yaani inabidi umsamehe.
Sitaki kusikia lolote lile. Kivumbi, ondoka.
Mkuu, basi naomba niyeyushe kwa sababu nikienda hivi naona kama nitapata aibu mtaani. Kila mtu atanizomea, mwanga huyo, mwanga huyo. Si unajua macho atanitoka kani fumani wa ukweni.
Ondoka.
Sawa. Lakini kabla sijaondoka, mkuu nilimpenda sana. Naomba nimkisi liwe kama ua la shahada.
Wewe. Ondoka. Sam na mwana, kampeni taarifa mume wake dada yangu muda huu huu. Naombeni muende. Sitaki kuongea sana. Nendeni.
Lakini mkuu kafa.
Wakubwa, naombeni msaada wenu. Mpaka muda huu nishampoteza dada yangu, na kuna mwanamke ndio amehusika na mauaji. Nahitaji nikalipize kisasi. Sina msaada mwingine wowote zaidi yenu. Naombeni msaada wenu. Naombeni mnisaidie.
Asanteni sana wakubwa. Naamini kupitia hii nguvu talipiza kisasi. Ngoja nikafanyie kazi. Naenda wakubwa.
Oa msala mchawi. Vipi omboi, mbona hai hai kaenda kuzima moto?
Nimeumbuka baba. Nimeumbuka. Yaani hapa nilipo kila sehemu ninapopita mwanga huyo, mwanga huyo, mwanga huyo, mwanga huyo. Hapa nimebaki macho kodo kani efumaniwa ukweni. Mpaka wewe nakuonea aibu.
Oa ambao eleweki omboi.
Yaani nimevuliwa uchawi. Yaani hapa nimebaki mweupe. Sina kitu baba.
Ah, ndio maana sura sura na madera yako au sio? Sema nini hapo kwenye hujafeli wa nini? Nimetoka kumshandua mjinga huko. Chukua hapa t-shirt. Changamka wajichekeshe wewe kama.
Shika hiyo baba kauze.
Oa hizo dharau mboi. Sijui unaelewa. Shika mdera wako. Oa mboi, nitachukua t-shirt yenyewe ujue.
Basi baba.
Baridi tembea. Mboi anataza wapi huyo?
Habari yako?
Salama tu.
Bwana, umeniona mimi hapa. Sija kupapalikia kodi. Nimekuja kukupa taarifa tu ndugu yangu. Mke wako amefariki.
Vipi kaka? Mbona upo katika lio? Amekuja kudai tena kodi?
Hapana dada, yule mke wangu alikuwa anaishi naye hapa amefariki, na baba nyumba alikuja hapa ndio amekuja kuleta taarifa hiyo ya msiba.
Pole sana kaka. Mungu akutie nguvu.
Sam, unajua kabisa kuwa mkuu ameshafariki na mwenzetu Kigumi kashatolewa kwenye uchawi. Na chanzo cha kufariki mkuu ni yule binti. Yule binti unajua ana nguvu sana.
Jaribu kunifafanulia basi una maana gani kusema hivyo? Mimi sielewi.
Yaani namaanisha hivi, sisi hapa hata tukituma kwa yule binti hatutamweza. Tutakufa bure au hapo tayari kuacha ugali.
Bado naupenda ugali na unga sasa hivi umeshuka bei.
Sasa mimi nina wazo. Unaona tukimfuata mkuu tukamwambia sisi atuvue uchawi.
Yaani mimi mwenyewe nakusapoti mwana. Kwa sababu mimi mwenyewe ugali bado nautaka. Na nilikuwa na lengo la kwenda kumfuata huko kumwambia mimi mwenyewe mkuu bwana, mimi mwenyewe sitaki uchawi. Sasa wewe umekuja kuniambia hivi basi tunaungana. Maana kila siku shati hili hili sibadilishi. Napenda kuona wenzangu wanabadilisha mashati lakini mimi hili hili tu. Kwa hiyo tutoke hapa twende huko tukamwambie sisi tunavua uchawi, ajishikilie na uchawi wake. Kwa hiyo tutoke hapa twende. Alafu sisi tutongozana eh.
Ushaanza.
Bwana, sisi tumekuja hapa na huyo hapa mwana. Kuja kukwambia hivi, sisi uchawi hatutaki, tunanawa mikono. Yaani hatutaki kabisa uchawi. Sete.
Ni kweli mkuu. Si uchawi tena basi.
Kwa hiyo
Baada yangu kufariki, nyinyi ndio mnanisaidia, si ndio?
Wala sisi hatujakusaliti. Ila tunaangalia maisha yetu. Kuna uchawi, kuna maisha tena. Kwa kila siku mimi shati hili hili unafikiri mimi nataka mimi. Tunakabidhi uchawi wako, wewe utajua utafanyaje. Ila sisi hatukulazimishi ubadilike. Wewe tuendelee na maisha yako na sisi tuache na maisha yetu.
Bwana, hadi wewe umeamua kunisaliti, si ndio?
Hamna, mimi sijakusaliti mkuu. Ila sisi tunaangalia maisha yetu pia. Wewe ukitaka kubaki baki, ila sisi tuvue.
Sawa, nimewaelewa. Nendeni nyumbani kwenu. Mkishafika mtaona mabadiliko. Sijui mmenielewa?
Kweli? Na shati lako ile hapa nakupa. Naondoka.
Karibuni.
Wewe ndio Jabiri?
Yeah, of course.
Yule binti unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Unaongea na askari kutoka kituo cha kati. Unatumia kwa kesi ya dhuluma. Umezulumu mali za yule binti. Afande, hebu fanya kazi yako.
Yes. Njoo kijana. Shida nini mheshimiwa? Mke wangu.
Bwana Zizo, natumai kazi yako nimeifanya ipasavyo.
Nashukuru sana Mr. Konde Mago kwa msaada wako.
Sawa, usijali Bwana Zizo. Natumai kazi yako nishaimaliza. Kandele, natumai kazi yako nimeifanya ipasavyo.
Ndiyo, nashukuru sana kwa msaada wako.
Wacha mimi niende nikaendelee majukumu yangu mengine ya kikazi.
Kandele, na imani ahadi yangu iliyokuahidi ya kukusaidia nimeshaimaliza.
Abe.
Acha mimi nirudi nyumbani nikaendelea na majukumu yangu mengine.
Hapana Zizo. Mimi ndo nimeharibu maisha yako. Nimesababisha mpaka umeachana na mke wako. Naomba tuishi wote kama hutojali. Zizo, na hili ndo kaburi la marehemu mama yangu.
Sawa, nimeliona.
Binti, una nguvu, una karama, ila ukitaka kuzitumia, tumia hisia, utaweza kuzikontrol nguvu zako vizuri.
Kandele, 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 Kandele,